Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe, like, comment na share kwa habari punde kila uchao. Asante.
Hali ya kisiasa nchini imechukua sura mpya baada ya kauli ya ghafla na ya kushtua kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chadema, John Heche, ambaye hadharani amekiri kuwa hakupaswa kabisa kuongoza kikao cha chama hicho, kauli iliyotikisa medani za siasa na kuibua maswali mazito. Akizungumza kwa msisitizo mkubwa mbele ya wanachama na viongozi, Heche aliweka mambo wazi bila kificho. Uhalali wa kuongoza kikao ni wa mwenyekiti halali wa chama, Tundu Lissu. Hakuna mbadala. Kauli hiyo imeibua tafsiri nzito, wengi wakiona ni ujumbe wa ndani wenye nguvu unaolenga kuimarisha nidhamu ya uongozi na mshikamano wa chama hicho. Lakini hapo ndipo mambo yalipozidi kupamba moto. Heche hakusita kuitaka serikali kumwachia huru Tundu Lissu mara moja, akionya kuwa kuendelea kwake kuwa nje ya majukumu ya chama kunadhoofisha siasa za upinzani na sauti ya wanachama. Kauli hiyo imezua mjadala mkali. Je, hii ni sauti ya haki au ni mwanzo wa presha mpya kwa mamlaka? Katika kipindi hiki ambacho siasa za Tanzania zipo kwenye joto kali, tamko la Heche limeonekana kama cheche mpya inayoweza kuwasha moto mkubwa zaidi wa mjadala wa demokrasia, haki za kisiasa na utawala wa sheria. Wachambuzi wa siasa hawako nyuma, wanasema huu si ujumbe wa kawaida, ni kauli yenye uzito, yenye lengo la kuonesha kuwa Chadema bado imesimama imara katika misingi yake licha ya changamoto zinazokikumba. Je, serikali itachukua hatua gani? Je, kauli hii itaibua mabadiliko makubwa kwenye uwanja wa siasa? Na nini hatma ya uongozi wa upinzani katika mazingira haya? Maswali ni mengi, majibu bado hayajawekwa wazi. Kilicho wazi ni kwamba kauli ya Heche imechochea mjadala mkubwa na kuacha taifa likitazama kwa makini hatua zinazofuata. Endelea kufuatilia, hali bado ni tete.
Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe, like, comment na share kwa habari punde kila uchao. Asante.